Welcome, guys, to yet another episode. This will be episode 2 of Let's Talk. And with you here is your host, Roy, and I will be having my lovely co-host, Snorita, who we are going to drive the show. So for those who are watching us for the first time, please press that subscribe button, like, share, and also comment so that next time tutapitia pitia one or two even as we grow as a community. So today, guys, we're going to speak about something sensitive, even though it's very important. We're going to speak about marriage, relationship, and also violence that comes in it. So welcome, guys, and stay tuned to the wonderful podcast, episode 2. So, Snow, what does ukisikia story na red flag, what comes to your mind?
Okay. To me, if you ask me, red flags, kitu ya kwanza ni communication. If you're not communicating and we are dating, that's a big red flag.
A big
Another one, you're my guy. Every time, kila mwezi, kila sijui wiki, sijui unapost wasichana, sijui happy birthday dear. I'm not talking about photographers because I know you are coming for me. I'm not talking about photographers. I'm talking about mtu tu anafanya kazi ya kawaida lakini anajaza wasichana status, sijui.
But is hapo kwa posting is acting like a good friend, eh? Unajua
But you can have one. Not okay, you're not understanding me. Una post leo huyu, kesho una post mwingine, sijui kesho una post sijui nini. Alafu kuna kitu ingine inaitwa streaks. As my man, why are you sending girls streaks? Mbona unawasha hizo moto huko TikTok? Mbona uko na streaks? Hiyo ni red flag kubwa sana.
For real?
Yeah, kwangu hiyo ni red flag.
Oh, okay. Oh, umesema something more of communication.
Eh. Yeah.
So how often do you like maybe you need your man to communicate ndio mjue the
Okay, I don't need you ati ukienda kula lunch, "Oh babe, nakula lunch." No, but kuna hizi situations like tuseme we are tuseme, okay, let's talk about marriage. We are staying in the same house, si ndio? So wewe unajua unaenda mahali na unajua uko na mtu nyumbani, si ndio?
Yeah.
Kitu cha kwanza, amepika, amefanya kila kitu. Wewe unajua vizuri haurudi nyumbani, but haumwambii. Huyo mtu atakaa hapo amekungoja, amekungoja, you end up coming sijui four huko. Especially kama ni mimi unanidate, if you're staying in the same house and you're not home, I will not sleep, I will wait. Uniambie uja communicate, uniambie, "Babe, I'll be late." Wewe ukishamaliza, we enda tu ulale, mimi nitakuja, nitachelewa. It's very important.
That's true.
It's very important. Hata kama tuseme maybe unaenda mahali ama una travel, you don't come and pack and just go. Unafaa useme, "Babe, nita travel."
Yeah, prior communication.
Communication is very important.
Yeah, it's very important. Yeah.
Another thing, a man that lies. Ayayayaya. Wewe ni mtu mzima, what's it figo?
But
Why are you lying?
Let me ask you one thing. Eh?
Eh.
It is said that ukiambia msichana ukweli atakuacha.
Acha kuacha.
So it's better you umdanganye,
No. Acha nikwambie, cause akienda kufind out ulimdanganya, still atafanya nini?
but mnapenda uongo.
No, mi sipendi uongo, by the way. Me, I don't like lies.
You know, nyinyi wale wenye you definitely know, let me just say in quotes, you definitely know you are fat, but ukiuliza your guy, "How do I look?"
Eh. Yes. Eh.
Akwambia you are fat, hiyo ni kesi.
No. I am fat. I can't change the narrative that I'm fat.
Then maybe you're different, eh?
Eh, yes, me, I'm different. Mimi, I'd prefer you tell me the truth.
Oh.
Niambie ukweli, kama mimi nitakusamea, nitakusamea. Kama siwezi, siwezi.
Yeah.
Like Hakuna jo ndanganya. Like personally mimi nitakuja nikwambie, "Roy, unajua unifurahishangi na hiyo kichwa yako."
For real?
Na yeah, I will tell you. Mi ni mtu ako hivi juu I feel mi ni mtu mzima, you can't beat me.
Straightforward.
I will tell you the truth. So I feel like if you're lying a lot, niambie, "Babe, sina do," ndio hata kaa niko nayo I can lend it to you. Lakini hiyo kudanganya mingi ndio inafanya relationships mingi zinakuwa complicated. So to me, my biggest communication, lying. Usikue ucommunicate, usikue unadanganya, we ni mtu mzima, huwezi pigwa.
Na usipost watu happy birthday.
Post watu happy Na post nini wasichana happy birthday, surely.
Wasichana. Eh?
Na sisi sister yako, Don't do that, my brother, don't do that.
Yeah. So those are your red flags, eh?
Big, big ones.
Okay.
Kuna tu hizi lakini hizo kubwa, hizo ni zile important, zile zenye I can't forgive.
Kuna tu minor minor that you can Okay.
Na wewe?
Ha. Umenikona.
Ah, tell us.
So me, one of my biggest red flag ni a lady kuingia kwa simu ya mwanaume.
Ngoja. Wewe ni wale wa unaona nani nikishika simu yako? Simu yangu.
Because where is the privacy?
Okay, sikatai. Sikatai, lakini hata mimi
Where is the privacy? Because actually, I believe that once you have your own things, I should not cross over your Your boundaries.
True. Hiyo nayo I agree with you. Why are you on my phone 24/7?
True, true.
Why, mbona tu unataka kuona nani amenipigia It's
Yeah. And it's not a matter of hiding something.
I'm not hiding anything, but uniachie tu privacy yangu.
True,
Juu mimi personally, this phone, even my kids don't touch it because I feel like why, mbona niwapee tuzoeane na simu yangu?
Why should you touch it?
So this one nakubaliana na wewe. This one I agree totally.
The other thing, the other red flag is a lady who can't cook.
Msichana anajua kupika.
Wako, yeah, wako.
You can be pretty and all that, but tu jua kupika.
Exactly. The bare minimum.
The bare, true. Hii nayo I agree.
So,
Hizi zako nakubaliana nazo. Msichana ajua kupika, si ndio?
Yeah. Then the last thing is hygiene.
Wasichana wakiamua kunuka tena wabahatishi.
Shamba, hey, you wanna clock it. So I usually term myself as a clean guy. Si ati bragging, but Naweza penda, yeah, naweza penda someone who compliments the hygiene standard that I have, yeah.
I know. I've been with you. You have.
So those are just some of my major red flags that I can, when I see or I spot from a lady,
Ni wewe na yeye.
Kidogo tu atanisamea.
Oh my, okay. Sawa, Roy.
Yeah. So apart from the red flags, what do you think that na make relationship inakuwa strong, ama marriage inakuwa strong?
Respect.
Okay.
Respect. Hiyo number one ni respect.
Okay.
Ego. Usikuwe na ego when you're dating someone. Egocentric people turn out to be the worst people in relationships.
Oh, yeah.
Be the one that I've done you wrong. I am sorry.
True.
Be that person because no one is perfect. Unajua kitu kama hiyo, no one is perfect. Lazima ukuje uniambie, unajua hapa nimekosea na naomba unisamehe. Na as a person mwenye umekosewa na unapenda huyo mse, be a very forgiving Juu huko nje si kurahisi.
person. True. Eh, si kurahisi.
Utatoroka huyo mwenye amekufanyia kitu kidogo na amesema pole, unaenda kuoka kwa ingine sasa worse. I think as much as wasee wanasema, "Oh, huyu alifanya," if something you can forgive, you can just forgive and forget. Me, I've seen relationships wanakosana juu ya vitu ndogo. I think kitu kubwa yenye inaweza fanya ukosane na mtu, maybe if amecheat, 'cause cheating nayo
It's unexplainable.
Hiyo nayo hatuwezi samehea. Hiyo tu kama umecheat, umecheat, kila mtu ende njia zake, baki na wewe mwenye ulicheat na yeye. So that's what mimi kwangu naona.
So yeah, so you think communication and respect Na ego.
Na ego irudi chini.
Yeah. So those are the things that once taken care of zinaweza sustain a relationship.
Sustain, 'cause Let me tell you, kwanza the Gen Zs. Do you know why people fear Gen Zs?
Why?
Are you a Gen Z or a millennial?
Okay, I don't know.
You're in the middle.
Niko hapo katikati. 'Cause acha nikwambie, do you know Gen Zs? Gen Zs are very difficult people to deal with.
To work with.
Even to deal with. 'Cause Gen Zs, they don't say sorry. Gen Z hata kukosea, hata kuambia pole, utakasirika, wewe ukasirika, wewe uende. Like wako na hiyo
That don't care
don't care attitude. So utapata most Gen Zs ata break up na mtu wake leo, kesho ako na mwingine, like sakwende. Na saa zingine utapata hata ni yeye ndio ako at fault. That's the biggest problem they have. They don't know how to calm down. Hiyo ndio the biggest Wako very tempered.
Wako tempered.
They know how wako always right. You can't tell them anything. And Gen Zs will change this world a lot.
Gen Zs, eh?
A lot.
So apart from that, you've said communication, respect. Now, don't you think respect goes in two-way traffic?
It's a two-way traffic, true.
Yeah.
Yeah, it's true. If I can't respect you, no need respect. Roy, we can't be here if you don't respect me. And I'm so sure hata wewe huwezi kuwa hapa if I don't respect you. Respect goes two ways. If amna respect, that's why nasema hata ego. Siwezi kuwa tu ni mimi ukinikosea na kusamea, but when it comes to you, ego yako iko everything, it has to go two ways.
Two ways,
It's a two-way traffic. Two ways. Yeah.
So maybe your view, maybe the viewers watuelezee maybe some of the things that they think can help in building healthy relationships and also in sustaining marriages. But if we talk about relationships, we are not just talking about somewhere where two people are together. We are talking about healthy,
Even if healthy relation, and even when we are talking about relationship, it's not just as a man and woman. Friendship is also a relationship.
Friendship is also a relationship.
It's always a relationship. Hiyo tutaongelea siku ingine.
Hiyo ni siku ingine. Unapata of late kumekuwa na cases of people in the relationships. Unapata there is a lot of violence nowadays. There's a lot of violence seen in relationships. Not necessarily physical. We have also emotional violence.
Violence. Na kwanza hii ndio watu wengi hawaongelei sana.
So most people
Wewe unajua tu vizuri mimi ni mkonde. Unakuja kunitukana na ukonde yangu. Unajua umenitorture emotionally.
Violence. V for violence.
V for violence. Okay, I know I am slim. Najua sina hiyo mwili unataka, but unakuja kuniambia kwenda huko na venye umekonda. Nimekonda, usiniambie.
So you think bad mouthing is part of the violence?
Body shaming. Sijui unaambia mtu ona venye unakaa hiyo kichwa yako, wewe ni mjinga. First of all, mbona unaambia dem yako ni mjinga na wewe unamkatia, si pia wewe ni mjinga kaa yeye?
Mtoto wa nyoka.
Mbona unaambia ni mjinga na huyu ni msee partner wako, wewe ulimuona ukampenda, kumaanisha huyu ni mjinga mwenzako, uliona huyu tunaweza endana. That's another thing tena.
But unajua, now that one brings me to a point where unapata inafika point people just staying together because of circumstance. People staying together because they don't want to make the other party feel bad when they separate. So unapata now the violence ina operate within the circle, but they don't want to say, "Okay, let's now give it a break," ama it's over. What do you think ni hiyo kitu yenye inawaleta pamoja that they cannot separate from each other?
Let me tell you something. Love is a funny thing.
Love.
Love, love, love. Mtu anaweza kukufanyia kitu. Unaweza hata ona mtu anafanya tu vitu hazikufurahishi, lakini juu unampenda, you'll stay. But my advice is, acha nikwambie, if that person loves you, if you love even that person, huwezi kaa na mtu anakudisrespect ati because of love. You people don't mna defining love vibaya sana, 'cause I'll come, maybe we are dating Roy, I kill you, alafu niseme nilikuwa juu nakupenda. Which love supports killing people? Which one? I don't think ni mapenzi tena. I think that sometimes hata ni obsession. Some people too are not just okay. Obsession inaweza fanya tu ukae na mtu. Wengine hata ni financially. Unapata mtu ako hapo juu anajua akienda huko nje ana mahali pa kuanzia, so anashindwa ataenda wapi, Especially if Kids are involved.
Ataenda wapi.
Kwanza hiyo ya kids. Wewe as a man, there's this men who really love their kids. Kuna mwanaume hawezi ondokea marriage hata iko toxic aje juu ya watoto wake, like hataki watoto wake waishi bila the both parents. Na kuna mwenye atarusha mkono. Okay, wa huyo wenye atarusha mkono.
So you think because of some things wana feel wako so much attached to them, like kids.
Kids, sometimes financial, Ndo inafanya they stay in marriages, they stay in relationships, like things are not working, but tu uko hapo 'cause unajua, hey, nikiweza toka huku nje sina job, sina nini, nitaanzia wapi?
Yeah, also financial.
Ama oh, mi sitaki watoto wangu walelewe na baba bila mama. Huyo mtu una date anataka watoto wake wakae bila baba ama mama? You must think that first.
True.
Mimi I feel like it has, sisi, if we want it to work for our kids, let the both of us kuwa in the same
In the same nini, space.
Sio hakuna venye nitasema mimi, oh, mimi sitaki mtoto alelewe bila sijui baba, na wewe you don't think that. So I don't think it can.
Now you see, hiyo kitu inakuanga so intense, ndio ukikuja kufanya review, like ukuje way back now before people now get into the relationships, into marriage, choosing the right partner.
It's very important.
Now do you think it's very easy?
No, because tukianza relationship, everyone's nice, and that's where the red flags zinaanzia. You saw the red flags, you ignored them, za kina kuramba.
Ignored them. Yeah, you thought with time
You thought time it will get better, and it gets worse.
From a frying pan.
Kwanza Sasa hadi mmeongezea third party. Hata mwezi achana, tuanzie hapo. So vitu mwanaume anafanya before uzae, trust me, hata ukizaa, kwanza ukizaa ndio zitakuwa worse. Ako zile za atakupeleka wapi, atakufanyia nini.
Yeah, you are here to stay.
Sasa wewe, You are here to stay. Sasa ashakuvunja mguu, mimi hiyo mguu nitairepair na niende.
Amekuvunja mguu. Utaweka plaster.
Weka plaster. Why? Eh? I don't think like, mtu atakufanyia kitu. Acha nikwambie, sisemi ati it's good being a single mom or something, but kuna vitu zingine you better raise those kids on your own.
You better
'Cause kuna mtu anaweza kufanyia vitu zingine juu umemzalia mtoto, hata jali huyo mtoto, anajali tu vitu atakufanyia wewe. So I think unaona ukitaka the best partner, don't ignore the red flags. Msee amekuonyesha yeye ni pineapple, usijaribu kujifanya, oh, huyu ni strawberry. Huyo tu ni pineapple, hakuna venye anaweza badilika.
But do you think there's power in prayers?
Oh my.
You can just pray for him, abadilike.
Oh my. Oh my.
Yeah. Umuombe, uite pastors.
Hata uombe, hata uite pastors. Acha nikwambie, unaona hata kitu naambianga mtu, hata siwezi kukuambia wewe okoka kama wewe ndani yako, hata siwezi kukuombea nikuambie uokoke kama ndani yako hutaki kuokoka. So kama msee hawezi badilika, hata uombe, hata ukeshe, hata ustarve, hawezi, hawezi, Roy.
Wakuenda wataenda.
Wakudumu atadumu, nakwambia. Wakudumu atadumu, usiaidanganywa, Roy.
So yeah, unapata there's a very tricky situation when you want to choose someone. Na ndio unapata now things zikiingia in between zinaenda zina mess out of the blues, unasema, "Hey, this is not the guy that I knew." Out of the blues there's a lot of fight, violence. Na vile tu umesema, violence not necessarily ni physical. Hizo emotion zina contribute to a very large extent.
True.
Because for someone to even go to an extent of doing suicides, kuna vitu zenye zimeingia kwa mind yake.
Ni zile, sasa kama mimi sasa, tuseme mimi Roy, naweza kuwa nimekupenda sana, si ndio? Roy, unanifanyia vitu, you act don't care.
Unanifanya na kuwa violent na si wewe, si mimi, sipendi, sitaki, ni vitu unanifanyia. Lakini sasa utaki kubadilika tena. Mkae mkijua vitu tena mnaweza fanyia mtu zinaweza trigger mtu hata do you think hawa wasee wote wameua watu huko wako Lang'ata ni juu walipenda?
No.
Unapata mtu amekuja amekufanyia vitu, amekufanyia vitu na wewe umeendelea kuziweka kuziweka, unakasirika, unamalizana na yeye. So I think the best thing ni ati mtu akikukosea na kukosea na kukosea and you feel like it's too much, the best decision is just to walk out.
You just walk out.
Walking out it will be, unaona ku walk out hata kama siku hizi watu wapigani. Ukiona mtu amekuja sana, tembeza uende.
Just walk out. Now that one also reminds me, kitu umesema that you end up piling hasira hasira, alafu unapata
Mtu anakuprovoke anakuprovoke.
Unapata situation kama hizo, a lot of now women into the marriages, they end up transiting those hasira into their kids. Hata ukiona venye wana discipline their kids,
Ni kama nataka kuua huyo mtoto.
True. And not because that ni kupenda kwake, but the emotional torture, violence that amepitia imemsukuma to an extent even some others, even let me, sorry to say this, but there's some others, when they see their kids, They see like their mistake.
yenye kwa hiyo ndoa imemsukuma wanaona ni mistake. Yes, kwanza huyo mtoto akiwa mfanana baba yake.
Yeah, so I think we need to heal first. We need to heal from our traumas.
Na tunafaa tujue tena the kids si wao wametuweka kwa hiyo situation. Our kids are blessings huku nje. Tusitoe hasira kwa watoto.
Yeah, true.
Another thing, tukae tukijua hiyo.
Yeah. And also we need also to find a community where we can speak. True. Yeah.
Kuongea ni vizuri, unanyamaza, unapenda, and that's why you see some, umesikia story mama ameua watoto, amejiua.
Yeah, just imagine. Yeah, because kuna ile amejifungia, she wants to like navigate hiyo problem peke yake. Unapata by the end anataka kupata solution, kumbe alikuwa ishamu overwhelm. Unapata akifika to this point yenye anafanya such things, she's not there, the mind is not there. Ni vile tu she just find herself doing these things. Na a lot of cases zenye tunapata even in the internet of these women doing such things, ukiweza kumwangalia vizuri, there's a very heavy back history behind it.
Yeah, sure. Unapata hata mtu anasema, unajua hata bwanake alikuwa anamfanyia hivi, but it doesn't justify anything, by the way. So the best thing is just walking out. Ukiona kitu haiwork, haiendi vizuri, you just walk out. Hakuna haja upigane na mtu, hakuna haja uende ujipate place, hakuna haja, don't kill your kids. Au watu ndio watakuja kutoa kwa mawe, usiwaue. Just take care of your kids, protect your kids, love your kids.
Yeah. So today, guys, is just about talking about relationships, talking about marriages.
True.
Now we've seen that there's some things tunaweza pick points on a partner even before you go long into marriage, into having kids. So we are not advising, we are not therapists.
We just
We're just talking about things that is gonna happen in the community and even doing our own research where we can help, we help, we advise. So having a good relationship, it means a relationship where you can find peace.
Very true. Alafu another thing ni ati that person you are dating, ask yourself, are we growing together or are we hurting each other? Which one? Ukiona umse hatu grow, hatuendi mahali, like mmedate 5 years, nini hiyo 5 years mmefanya ya maana? If you've not done anything, hakuna kitu mmekaa chini mkajiambia as a couple we need to do this and this. Red flags hizo, achana na huyo mtu, achana na yeye.
Achana nazo,
Before ifike hiyo place tena unafaa kujua kila saa tu ni vita, oh amecheat, oh amefanya, oh amefanya. Kama ni hiyo, just it's time to move on. It's time. Kuna rib yako huku anateswa pia, mkipatana
Mtajere.
Si ndio? Kuliko umejiwekesha hapo, because relationships, I think they are just like nini, the shoe. Unaona kiatu kama ikutoshi venye inakuumiza, but kama inakutosha, does it hurt?
It doesn't.
But unajua kuna wale wanasema hii kiatu wacha nivaavae
Ukivaa The more unavaa, the more inakuumiza.
Itakuwa
Mi sijaiona kiatu imei stretch.
Ilikuwa mindset.
Kama ni
Ah, no, no, no. That was the mindset ya millennials.
Millennials, don't be like millennials. Usikuwe wale wa kuvumilia ndoa. Usivumilie ndoa, si must.
Si must. So guys, I was si must.
Usivumilie juu hizi vitu zinaweza fanya hadi muane. No need. Usivumilie.
It's very important of your inner peace. Your inner peace is very important than any other thing.
Very true.
Leave alone marriage, leave alone your kids. Your inner peace is what that matters at the end of the day.
Juu ukiwa peaceful, you'll be able to your needs, your kids needs a very happy mom. Trust me. Wewe mwenye unashinda umejam jam hapo, mtoto wako akiona ukiwa happy pia yeye anakuwa happy. Hata kama uko na hiyo sukuma na ugali, pia atakuwa happy. But ukijiweka hiyo situation you are always angry, hata hiyo sukuma inakuwa tu imekasirika na wewe. So hata ukiona tu hiyo sukuma unakasirika tu.
Ukionja sukuma unasikia ni mwarobaini.
Unasikia ni mwarobaini.
So yeah, that's it guys for today. Just leave your comments down below. We'll sample one as we continue with our podcast. So this has been our second episode so far. We are liking the love. Thank you guys.
Thank you.
Continue sharing, continue liking, and also subscribing to the channel, even as we grow together. This has been your best and wonderful show. Let's Talk, and see you into the next episode.
Bye bye.